Ndiye aliyesababisha na mimi na mama tukaenda mpaka kule Arumeru kule. Tukaenda mpaka kule Meru, aling'ang'ana akasema, mchungaji lazima uje Meru. Kwa hivyo tukaenda kule, tulibarikiwa sana kwenda kule kutembea tembea kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini mtu huyu aliyekuja sipo sipo tu ametufanya mpaka sisi tukaenda Meru. Nataka nikwambie katika mwili wa Yesu kuna raha sana. Erasto, hebu salimia watu pale.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana tupokee. Haleluya. Yesu ni mzuri. Haleluya. Asante sana mchungaji ambao umenipa kusalimia. Mimi sio mgeni, mchungaji na mama wamekuwa wazazi wangu sana. Kabisa hata mwezi wa 7 walifika kanisani kwetu na pale nyumbani kwangu wakafika. Huyo baba amekuwa baba yangu sana. Nikaona sasa leo nifike huku nishirikiane na mimi. Niliongea naye kutoka Ijumaa kumsalimia, kaniambia mwanangu tuko na huduma pale kanisani ya mkutano. Nikasema Mungu nitie nguvu ili Jumapili kuliko mkutano uishe free bila kufika, kwa vile mtoto wako napenda injili, acha na mimi nifike kule alafu nikamalizia pamoja na watumishi wa Bwana. Kweli Yesu amenitia moyo. Nimetoka jana nyumbani, naishi sehemu moja wanaita King'ori madukani, mbele kidogo huku nyuma kijiji cha Mgwansio, kata ya King'ori, mkoa wa Arusha. Ni mme ambaye nina mke na watoto wawili. Na pia nilivyotoka nyumbani jana mchungaji, mwali wako Mama Dori anakusalimia pamoja na mama hapa, akaniambia ukifika huko mme wangu mpendwa nisalimie kanisa la TAG kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Amewasalimia sana huyu mama, tuliwapokea watumishi mwezi wa 7 tarehe 25, huyu baba na mke wake. Nilibarikiwa, nimekuwa mtoto wake sana mchungaji Peter. God bless you my pastor, Mungu akubariki, akupe maisha marefu. Ninachotaka kuambia kanisa la Bwana ni nzuri. Yeye alikuja kanisani akahubiri na baadaye tukawasindikiza, nilibarikiwa. Na mimi nikaona nimalizie, nije nimalizie pamoja na nyinyi. Nasalimiwa pia na mzee wa kanisa ambaye anaitwa Amosi. Nilipigia simu jana mchungaji nikiwa njiani, nikamwambia niko njiani huku naelekea Lawate. Kaniambia msalimie huyo baba kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kwa niaba ya wageni na wapakwa mafuta wa Bwana ambaye ni wageni wake mchungaji Peter, ni Erasto, wazazi wangu napenda Yesu. Na mimi huduma yangu kubwa kanisani ni utume. Nimekuwa nikizunguka sehemu mbalimbali na kulitangaza neno. Pia mke wangu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mwaka jana mwezi wa 6 alipata neema kwenda kurekodi nyimbo kama mbili. Na leo hii mchungaji tulikuwa tuje na mama hapa lakini ameshikika. Alialikwa mahali kwenda kuimba. Bwana asifiwe. Nimalizie maana mimi ni mwinjilisti nisije nikachemka sana, nikuachie neno moja.
Kandoni mwa bahari Galilaya, Yesu alionyesha maajabu, kawalisha watu